74 zilizo na watu wanaoishi na ulemavu katika eneo la Kandebene kwenye mpaka wa kaunti za Isiolo na Meru zimenufaika na msaada wa viti vya magurudumu kutoka kwa Msamaria Mwema. Mfadhili huyo Mwenda Thuranira amekariri kuwa watu wenye ulemavu wamekuwa wakishindwa kufanya shughuli zao za kila siku kwa kukosa vifaa muhimu vya kusaidia kama vile viti hivyo vya magurudumu. Aidha, ameelezea haja ya ngazi zote za serikali kuziinua jamii za watu wenye ulemavu, kwani kwa kiasi kikubwa jamaa zao hutumia muda kuwasaidia katika shughuli zao badala ya kujikuza wao binafsi.
Serikali yetu ya kaunti ya Isiolo kuna kitu yafanya. Kuna msaada wa disability imekaa kwa county assembly kwa muda mrefu. Tafadhali hiyo msaada ifite. Meru wamejaribu already, wamepitisha na imewaruhusu wakaweka bond, imewaruhusu wakaweka pesa fulani kwa disability, imewaruhusu wakafanya leadership structure. Kwa saa hii Gender and Social Service ikitaka kuongea na mlemavu mpaka Ndekandebene inaweza ni nani atajua. Tungependa mtu akiwa Isiolo ajue ni nini inaendelea huko Kina, ni nini inaendelea Garbatula, ni nini inaendelea March.
Gavana wetu wa Meru, Mheshimiwa Kiraitu, na gavana wa Isiolo waweze kushikana, research ifanywe hii area ya Kandebene, ndiposa tujue hizi disability mingi zinatoka wapi, kwa sababu hii area inakuwaga na mashida mingi sana, mashida ya maji, mashida ya hospitali. Kwa hivyo tukifanya research tujue hizi disabilities zinakosiwa na nini, tutaweza kusaidia wale watoto.
Mtoto ama baba ama mama hawezi kuwa anakaa kwa nyumba siku mzima bila kutoka sababu ana wheelchair. Hawezi jitegemea, hawezi toka nje hata kupigwa na jua. Mlemavu moja kwenye familia, kwenye nyumba moja, nyumba yote ama jamii yote wanakuwa walemavu, sababu wote mpaka wahudumie ule mlemavu kutoka asubuhi mpaka jioni. Kwa hivyo tukiweza kumaliza hii maneno, tukiweza kujichunga, especially kina mama.
Mzozo umeibuka kati ya jamii ya Kiislamu na kamati inayosimamia madrasa moja huko mji wa Mambrui, kaunti ndogo ya Magarini, kufuatia kile kinachodaiwa kuwa uongozi mbaya. Jamii hiyo ikiongozwa na Athman Mohamed inadai kuwa kamati ya madrasa ya Nur inaendeshwa na watu binafsi wanaojihusisha na kujinufaisha wao wenyewe badala ya maendeleo ya shule hiyo ambayo ni ya kijamii. Wanaongeza kuwa kamati hiyo iliandaa uchaguzi wa siri na watu wachache uliofanyika Malindi badala ya kufanyika.